Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Sabra na QUEENDARLEEN. Tunafahamu bwana, hawa watu sasa hivi wapo katika sekeseke zito la kutupiana vijembe, na unaambiwa kwamba tayari QUEENDARLEEN kamnyang'anya Sabra mwanaume. Yule Isiaka Mtoro sasa hivi hayupo tena na Sabra, yupo na QUEENDARLEEN. Unaona bwana, Isiaka sasa hivi karudi kwa Isiaka sasa hivi karudi kwa QUEENDARLEEN, ametoka kwa Sabra. Juzi hapa niweza kukuletea ukweli wa mambo ambapo Isiaka kafuta picha zote za Sabra kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini pia Sabra na yeye kaachana na ile akaunti yake ya mwanzo ambayo alikuwa anaitumia. Sasa hivi ana akaunti nyingine, na huko anakuwa anafunguka vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye penzi lao. Unaona bwana, wewe ambavyo vinaendelea kwenye penzi lao kwamba bwana tayari wao wameshaachana na sasa hivi kila mmoja yupo na maisha yake. Kila mmoja yupo na maisha yake. So Juma Lokole ni moja kati ya watu pia ambao wamekuja na kutia neno. Kuna video ambayo niweza kukuletea siku ya juzi, walikuwa ni kama wakirushiana maneno hivi kati ya Sabra pamoja na QUEENDARLEEN. Mimi nadhani tuzikumbushie kwanza, alafu tuangalie kitu gani ambacho Juma Lokole ameweza kukiongea.
Mimi sina geni, mwazidi kujiumbua, mnatia na saini au mnasema mnazua. Kwa kuwa na mcha Mungu nyinyi hamtanisumbua. Jamani, hamwezi kunisumbua. Kuporomoka, kuporomoka mwazidi.
Kugombania mabwana staki, ni wa milioni we mwenzangu walaki mwenza, tukigombana msogope tukutane status.
So kama ambavyo tumetoka kuziangalia, Juma Lokole akaja akasema kwamba kumekucha, anasema kwamba Juma kumekucha, jogoo kawika. Akaja akasema mwanamke mpambanaji, mtafutaji, anayejiamini huwezi kuta anafanya hizo mambo. Anasema da jamaa hapo akiona wake wanarushiana vijembe anajiona Yerode, kumbe Skide. Unaona bwana. So huyu hapa anasema mwanamke mpambanaji ambaye anajiamini, mtafutaji wa pesa, huwezi ukakuta anafanya vitu kama hivyo vya kurushiana vijembe Instagram kwa sababu ya mwanaume. Huyu akaja akasema kweli kabisa wanawake wengi wa Tanzania hawajitambui. Huyu akaja akasema pia kwamba leo ndio umetendea haki maandiko makubwa kwenye party ya Konde Boy. Unaingia free. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema huyo Sabra mbovu anataka kiki tu auze vizuri vijora vyake, maana bila QUEENDARLEEN hasikiki kabisa mjini. Huyo akaja akasema kwamba sasa QUEENDARLEEN ndo mzuri. Akasema kwamba Queen ni mzuri sana. Kwamba Queen ni mzuri sana wewe Sabra hamuingii Queen. Huyo akaja akasema ila afadhali anabishana, lakini bi mdogo hata mziki umeshamshinda. Anasema kwamba okay, huyo anasema kwamba ila afadhali Sabra na biashara, lakini bi mdogo yeye mziki umeshamshinda. Kwenye show pia haonekani, analea bwana. Jamani maisha haya. Kwa sababu kwamba wewe usimfananishe Sabra na hiyo tomboy. Huyo akaja akasema Queen jicho mashallah, sura nzuri, alafu hanaga mambo mengi, kazi kwako. Akaja akasema he dada muongo jamani, ogopa dhambi ndogo ndogo, Queen hamuingii Sabra. Huyo akaja akasema kwamba sema QUEENDARLEEN bwana tumpe maua yake, bwana kaiba na anajiamini. Kwamba bwana kaiba na anajiamini kweli kweli. Yeye akaja akasema hajaiba dini na ruhusu. Kwa sababu kwamba mashallah bora kama kweli hawajaachana, maana niliumia sana nilivyoona wakisema wameachana, sijui wapo single, mara oh ametembea na taraka tatu kwenye mkoba wake. Jamani kumbe hawajaachana. Kwa sababu kwamba basi mume wake hapo anajiona yoye. Yeye akaja akasema mume mwenyewe wa hovyo, hata sio ya kufanyia vishindo vyote hivyo. Yeye akaja akasema hata uwe handsome vipi huwezi nikuta napigana vijembe na mtu mie. Anasema kwamba nakujizalilisha kwa ajili ya mtu, nope. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mnaokimbilia kwenye comment taratibu mnanikanyaga. Yeye akaja akasema kwamba Azam tu Sabra ndo Asia, alafu QUEENDARLEEN ndo Delini Kivumbi, Juma ndo Javidan. Yeye akaja akasema kwamba du, nimecheka sana ise Javidan hakuna kama yeye. Mwingine pia akaja akasema kwamba kipengele cha kugombania Korodani. Anasema mimi mnitoe kabisa isee. Yakaja akasema kwamba mimi napenda jamani hivi vitu. Anasema kwamba huyu anasema kwamba Insta ukitoka online kidogo tu unaweza ukakuta kimeungua. Huyu akaja akasema kwamba unamcha Mungu wakati umeachwa kwa kuzini na kakijana kadogo alafu hakana mbele wala nyuma. Umetutia aibu wazawa watoto wa mjini tuliozaliwa Bongo. Ungeachika kwa kuwa na mwanaume ambaye hata Isiaka mwenyewe angemuona angechanganyikiwa na kukuheshimu. Kuwa kweli ni mwanamke wa shoka, umepata zaidi yake. Lakini wewe umeenda kudhalilisha wowo lote hilo kwa katoto kenyewe kanuka mkojo. So huyu hapa anajaribu kutoa kwamba Sabra inavyoonekana ni kwamba ameachika kwa sababu alifumaniwa. Alikutwa na mwanaume mwingine. So ndio maana huyu hapa anasema kwamba Sabra ameachika kwa kukutwa na katoto kadogo ambako ni kanuka mkojo. Katoto kadogo ambako hata Isiaka Mtoro bwana akikaona anaona mwanamke wake ni kama alijichanganya. Unaona bwana, kwenda kwa katoto kadogo ambako hakana mbele wala nyuma, ni bora hata angechiti na mwanaume ambaye hata Isiaka angemuona anasema yes, huyu bwana ni kweli mwanamke wangu, japokuwa alinisaliti lakini alinisaliti kwa mwanaume wa maana. Haya. Yakaja akasema kwamba kumbe ndo hivyo, makubwa. Kwa sasa kwamba mdangaji sumaka huyo. Alafu mnamuonaga kuweka neno kwamba mnaonaga kuweka neno kumcha Mungu ndo tutawaamini. Toka hapa. Yakaja mwingine pia akasema kwamba mume anazunguka kama mbuzi mpya. Yakaja akasema kwamba bwana tunaye na tunatamba naye. Sasa kwamba bora Sabra kachangamka, lakini kwa sasa kwamba hapa naona kabisa Semeni na Sofia wa jua kali pambe tu, ila mimi nasimama na QueenDarleen siku zote. Kwa sababu kwamba katika vitu sitokuja kufanya maishani mwangu mote ni kupigania mwanaume. Kwa sababu kwamba ila Sabra bwana hatumii nguvu, alafu kananona hatari. Anasema mwingine pia akaja akasema ila QueenDarleen mzuri. Kwa sababu kwamba ila Sabra na sauti yake fulani hivi, anasema kwamba ya kumpokea bwana au basi jamani. Yakaja akasema mwenyewe kama Fidodido.